Sisi kama Watanzania wazalendo shupavu, tarehe 19 kila Mtanzania anasherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais katika uongozi wake. Sisi tukakaa tukajitafakari kama kundi la Mama Ongea na Mwanao. Kila mmoja, wengine wako Mwanza, wengine wapo Shinyanga, wengine wako Bariadi, wengine wako wapi. Lakini sisi tukasema kuna kundi lipo. Na hili kundi hawa ni wapiga kura wetu. Hawa ni watu wetu ambao tunaishi nao katika maisha yetu. Hawa ni watu ambao hatuijui kesho yetu. Hapa wote tuliokuwepo hapa ni walemavu watarajiwa. Wote hapa. Wote ni walemavu watarajiwa. Kama wewe unajiona una akili kuliko, lakini wewe ni mlemavu. Tukasema kuna makundi ya walemavu. Haya ni makundi ambayo yana mashiko na yana nguvu kubwa katika duniani kote, wapo na wanapewa sifa zao na mahitaji yao. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa namna muda mchache walivyoingia kushika hatamu hii, walitambua makundi haya kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alitambua weledi wa kundi la walemavu kwa vitendo, sio kwa hadithi hadithi. Lakini kikubwa zaidi tukasema kundi hili toka Mzee Reginald Mengi ameondoka hatujawahi kukutana hivi. Hawajawahi kukaa. Uongo jamani?
Kweli.
Hawajawahi kukaa. Tunawaenzi vipi watu waliofanya mazuri na mema kwa taifa hili kwa ajili ya makundi ambayo ya watu wasiojiweza? Tunawaenzi vipi? Tunaweza tukawa hatuna kikubwa, lakini tunaweza tukawa tuna kidogo, tukae nao, tushare hiki kidogo, tushare nao mawazo, tushare nao fikra, tushare nao tulipo, tunapotaka kwenda na vision yetu ya kesho na kesho kutwa kwa faida ya taifa letu. Tukasema kuna haja ya kukaa na kundi hili sisi kusherehekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan. Kusherehekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan, tuna haja ya kurudisha upendo na mshikamano kama aliyokuwa anafanya Mzee Mengi. Ameweza kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kulinda amani na utulivu ya nchi yetu. Hicho ndio kikubwa sana. Ameweza kuyachukua mazuri ya Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kulinda amani na utulivu na mshikamano. Ameweza kulinda heshima ya marehemu baba yetu Mzee Benjamin William Mkapa kwa kulinda amani na utulivu na mshikamano. Ameweza kulinda heshima ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kulinda amani, utulivu na mshikamano. Lakini ameweza kuyaenzi yale ambayo Mheshimiwa Rais marehemu mzee wetu John Pombe Magufuli ameyachukua pale, yale ambayo tunahitaji kwenda nayo, amekwenda nayo na kutoa fursa kuendeleza kwa wafanyabiashara, kutoa fursa kufanya mambo makubwa na kuinua uchumi wa nchi hii. Na huyu si mwingine ni Samia Hassan Suluhu.